Kuna kundi maalum wameomba maalum kabisa wapate fursa ya kuongea. Karibu sana.
Nashukuru kwa kupata fursa hii. Naitwa Mwalimu Yusuf Mloli, na pia ni mwenyekiti wa CHAVITA mkoa. Mimi ninajikita kwenye swala la lugha ya kufundishia, medium of instruction. Kwa mimi natoa ushauri kwamba lugha ya alama iteuliwe na iwekwe rasmi kama somo la kufundisha, likae kwenye mtaala. Hii ni kwa sababu huyu mwalimu anapoletwa pale shuleni kufundisha kwenye shule hii, yeye mwenyewe hajawahi kufundishwa, kwa hiyo hajui lugha ya alama. Sasa unategemea tamfundishaje kiziwi? Shida inaanzia hapo. Na shauri basi liwe somo, lugha ya alama iwe somo rasmi kwenye vyuo vya ualimu kwa wale walimu wa tarajali watakaokwenda kufundisha. Lakini pia upande wa somo la stadi za kazi, huko imewekwa darasa la 5 mpaka la 7. Mimi nashauri lisogezwe nyuma kidogo, labda kuanzia darasa la 3 na wasome mpaka darasa la 7, kwa sababu watoto watapata muda wa kujifunza stadi mbalimbali, watapata muda wa kutosha wa kujifunza hizo stadi. Na shukuru kwa sasa ni hayo machache.
Mimi naitwa Dr. Michael Msendekwa, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo cha Serikali za Mitaa, lakini pia nimebobea katika mitaala na ufundishaji. Nilikuwa napitia na nimepitia sana mitaala yetu. Kwa sasa hivi sioni changamoto yoyote ambayo ni kubwa sana. Changamoto ambayo nimeiona katika mitaala yetu ni implementation yake tu. Ni jinsi gani walimu wetu wanaingia darasani na kuitafsiri au kuimplement mitaala. Nimefanya utafiti mwingi kuingia hadi madarasani na kuona implementation ya mitaala yetu. Kwa kweli hatufundishi kwa competence based. Ndio maana huu mahiri hauonekani, ni kwa sababu ufundishaji hauendani na mitaala inavyotaka. Bado tupo kwenye knowledge based, tunafundisha kwa kutumia knowledge based. Utakuta wafundishaji wetu hawazingatii matakwa haya. Kwa hiyo mimi ni shauri serikali na Wizara ya Elimu pamoja na TETI tuwekeze zaidi ya jinsi ya kuimplement hii mitaala yetu zaidi. Lakini pia tuangalie vyuo vyetu ambavyo vinaandaa walimu wanaokuja kufundisha hii mitaala. Tuangalie, je, mitaala yao hiyo inakuja kukidhi haja ya ufundishaji ya hii mitaala yetu ya competence based? Utakuta mitaala wanayofundishwa walimu ni tofauti na kitu ambacho wanakuja kukikuta huku na kukifundisha. Hivyo anakuja anafundisha kama alivyofundishwa yeye na sio kama matakwa ya mitaala. Lakini la tatu, tuangalie wazalishaji wetu wanaozalisha walimu wa bachelor, wa degree programs. Je, mitaala wanayoitumia inakidhi haja kwa ajili ya kuja kufundisha mitaala yetu ya huku awali, msingi pamoja na sekondari? Utakuta mitaala ambayo inaandaa walimu haiendani na ujuzi ambao unatakiwa kuja kutolewa huku. Tuangalie, ukienda NACTE utakuta wana competence based, ukienda TCU kwenye universities wana knowledge based. Kwa hiyo kunakuwa na mismatch. Tunachowaandaa sio ambacho wanakuja kukuta katika ground. Lakini la tatu ni mismatch kati ya ufundishaji pamoja na utahini. Hatufundishi competence based. Wenzetu wanaotuandalia mitihani wanaijaribu kuiandaa kwa competence based, lakini ukweli ni kwamba wanafunzi hawa wamefundishwa kwa miaka 7, wamefundishwa kwa miaka 4 au wamefundishwa kwa miaka 2, lakini tunakuja kuwatahini kwa masaa 2.5, kwa masaa 3, eti kujua competencies walioipata kwa miaka 7 tuiangalie kwa masaa 3 au 2. Tuangalie zaidi, kwa sababu competence tunaangalia ujuzi, tunaangalia umahiri ambao hawa watu wanaufanya. Tuwekeze zaidi kwa hawa walimu ili wawapime huko kwa asilimia kubwa, ikiwezekana hata 80. Yale masaa 2 yanayokaa darasani kwa ajili ya mtihani basi yawe ni kwa ajili ya kupima kitu kidogo tu, lakini ujuzi mwingi tunataka kuuona huku field wanaufanya na wanaona na tuna assess na tunapata, Na tunawekea alama. Asante sana.